Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari wanachama na viongozi wa ngazi mbalimbali, habari za mchana.
Salama.
Awali ya yote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote walioacha shughuli zao na kuja kujumuika na mimi katika tukio hili la uchukuaji wa fomu. Katika maisha sio jambo rahisi watu kuacha mambo yao wakaona la Ado lisiwapite. Kwa hiyo natambua watu mbalimbali ambao wamekuja kujumuika na sisi leo hapa. Mathalan, kuna viongozi mbalimbali wa kitaifa, viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa majimbo. Ninafahamu hapa karibu majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam yana uwakilishi fulani ambao wameona ni muhimu waje kusherehesha shughuli yetu ya leo. Tafsiri ya hayo yote ni imani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, na nafahamu kwamba wako watu wengi nchi nzima ambao wangetamani kuja kujumuika kwenye shughuli hii. Lakini ujumbe wetu kwao ni kwamba bado ngoma hii ni mbichi na watapata fursa ya kila mmoja kuweza kushiriki. Sasa mimi Ado Shaibu, ambaye nafasi yangu katika chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, uenezi na mawasiliano kwa umma, baada ya kufanya tafakuri ya kina na tathmini ya kisayansi na kwa kuzingatia maslahi mapana ya chama chetu, nimeamua kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya katibu mkuu taifa. Nimewasikia, nimewaelewa.
Na tuna imani nawe.
Sasa tofauti na vyama vingine hapa nchini Tanzania, chama tawala CCM na vyama vya upinzani, ukatibu mkuu wa ACT Wazalendo ni nafasi ya kugombea. Kwa hiyo mwanachama yeyote wa ACT Wazalendo anayetaka kushika nafasi ya ukatibu mkuu atalazimika kugombea na kuchaguliwa na chombo cha halmashauri kuu. Na mimi binafsi nimefarijika sana kuona tayari wako wanachama ambao wamechukua fomu za kugombea nafasi ya katibu mkuu. Ninafahamu kwamba mpaka sasa tunao wanachama wetu wawili, mama yetu Doro Sem na ndugu yetu Joran Bashange, ambao wamechukua fomu za kugombea nafasi hiyo. Wote hao wawili ni watu ambao mimi ninawafahamu vilivyo. Ni watu ambao katika nyakati tofauti na katika shughuli tofauti za chama tumefanya kazi pamoja, na ni watu ninaowaheshimu sana. Kwa hiyo nina imani kwamba ndugu Doro Sem, ndugu Joran Bashange na mimi ambaye ninachukua fomu hivi leo, tutaipa nafasi kubwa sana halmashauri kuu iwapo tutapitishwa na vikao vya uteuzi kugombea nafasi hii, kuweza kupata katibu mkuu ambaye anakwenda kwa viwango, kasi na mazingira tunayoishi nayo hivi sasa. Kwa sababu hivi sasa tunaishi katika wakati wa kipekee sana. Kwa hiyo hivyo basi tutakuwa tunahitaji pia katibu mkuu wa kipekee. Sasa nimeandika hapa na katibu wa kamati amenitahadharisha. Kwa hiyo nitasoma hicho ambacho mimi ninakiita upekee wa wakati tulionao ambao unatulazimisha kuwa na katibu mkuu wa kipekee. Na nitakisoma kwa ajili ya tahadhari, maanake sisi wanasiasa. Hivi sasa chama chetu na nchi yetu kwa ujumla Vinapitia kwenye kipindi cha kipekee sana. Kipindi hiki pasi shaka kinahitaji katibu mkuu wa kipekee pia. Tunaishi katika zama ambazo CCM na serikali yake inawahofia viongozi wetu wakuu kupita kiasi, na wamepanga njama mara kadhaa kuwafungia kisiasa, kufuta chama chetu, kuwabambikia kesi zisizo na dhamana na ikibidi kuwaua. Mipango hii ya kuwaua viongozi wetu wakati fulani imefanywa ndani ya bunge na nje ya bunge. Hivyo basi tunamhitaji katibu mkuu ataielewa hali hii vilivyo na ataikilinda chama chetu kwa wivu mkubwa. Tunaishi katika zama ambazo CCM inahofia sana uchaguzi na inatamani kwenye uchaguzi mkuu ujao kurudia uhuni waliofanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunahitaji katibu mkuu ambaye atafahamu kuwa huu ni mwaka wa maamuzi, na hivyo basi yeye mwenyewe ataongoza programu za kuuongoza umma kuudhibiti uhuni huo. Tunaishi katika zama za serikali inayovuruga kupindukia uchumi wa nchi yetu na kusababisha hali mbaya ya maisha ya Watanzania. Tunahitaji katibu mkuu ambaye atafahamu wajibu wa chama chetu katika kuwahamasisha, kuwaunganisha na kuwaongoza Watanzania katika kuing'oa CCM ili kuunusuru uchumi wa nchi yetu na kukata minyororo ya unyonyaji na ukandamizaji. Tunaishi katika zama ambazo CCM imeonyesha mapema mno kushindwa huko Zanzibar. Kila njama wanayoifanya inagonga ukuta. Tunahitaji katibu mkuu ambaye ataelewa nafasi ya kipekee na ya kihistoria ya chama chetu katika kuhitimisha safari ndefu ya mapambano ya Wazanzibari katika kujikomboa. Kule Zanzibar hali ni tete kwa CCM. Tunafahamu walivyosikia shusha tanga pandisha tanga, wakajaribu kufuta zile mbio za kusema tafuta ACT. Ni hofu ya kupokwa dola ya Zanzibar kwa watu wanaochambua siasa. Baadaye yamefuatia mengi hapa. Maalim Seif kila atachotamka, barua kutoka ofisi ya msajili, jieleze, fanya hivi. Kuna mambo mengi yanaendelea Zanzibar mpaka hatua ya mwisho kabisa ya kuzidiwa, CCM inafanya tendo la aibu katika siasa kwamba wanataka hawa akina Maalim Seif Sharif Hamad na wenzao wasishiriki kugombea katika uchaguzi. Ndio maana ninasema katika kauli yangu, tunaishi katika zama ambazo CCM kule Zanzibar imezidiwa. Kwa hiyo chama chetu ni lazima kifahamu kwamba kinayo nafasi ya kipekee ya kufanikisha kilichoshindikana 95. Maana 95 ushindi ulipatikana. Kilichoshindikana mwaka na 2000. 2000 ushindi ulipatikana na nguvu ya umma ikafanyika kuulazimisha, na ndiyo nguvu ile iliyopanda mbegu ya kupata serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. 2010 vivyo hivyo. 2015 watu walikaa chini wakajifungia na kujua walijikwaa wapi huko nyuma. 2015 ushindi ulipatikana, lakini nyaraka za kila ngazi ya uchaguzi zilipatikana kuonesha kwamba tumeshinda Zanzibar. Kwa hiyo tume ya uchaguzi ikawa haina uwezo tena wa kuiba uchaguzi, ikaufuta kinyume na katiba ya Zanzibar, kinyume na taratibu za uchaguzi. Hivi sasa hilo halitokubalika kutokea. Kwa hiyo ni lazima hayo yapangwe na chama. Chama hiki ni lazima kifahamu kina jukumu la kufanya finishing ya wajibu ambao ulifanyika miaka ya nyuma huko, ikawa kuna mambo madogo madogo, hapa ni finishing. Kwa hiyo katika nafasi ya katibu mkuu ni lazima uwe na katibu mkuu anayeuelewa wajibu huo, na sio wajibu wa kimchezo mchezo. Kupoka dola, kudhibiti dola, kushinda dola sio wajibu wa kimchezo mchezo. Kwa hiyo tunahitaji aina fulani ya katibu mkuu. Tunaishi katika zama za ukandamizwaji mkubwa wa haki za binadamu hapa nchini. Watu kuuawa, kutekwa na kubambikiwa kesi limekuwa ni jambo la kawaida. Vyama vya siasa, asasi za kiraia, makampuni binafsi, wafanyabiashara, taasisi za uwajibikaji kwa maana ya bunge na vyombo vingine vya uwajibikaji na wananchi kwa ujumla wameguswa kwa namna moja ama nyingine na utawala wa kimabavu wa serikali ya awamu ya tano. Sisi ACT Wazalendo tunahitaji katibu mkuu ambaye ataendeleza kwa kasi Nafasi ya chama hichi katika kupigania wanyonge na kuwa sauti ya wasio na sauti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.